Sekeseke la Urusi na Ukraine kuharibu mahusiano ya anga za mbali. Russia na Marekani zimekuwa washirika sana katika upande wa mambo ya anga za mbali, huku mtafaruku wao mkubwa ukiwa mambo ya huku ardhini. Siku kadhaa mara baada ya mgogoro baina ya Urusi na Ukraine, pengine unaweza ukasababisha mahusiano yote yaliyojengwa baina ya Urusi na Marekani kuharibika huko anga za mbali. Ndani ya kituo cha uchunguzi wa anga za mbali, wanaanga wote huwa wanaishi kama ndugu. Tatizo lako na la yule huwa na la wote ndani ya kituo hicho cha anga za mbali, ambapo kunakuwa na sharing ya upandaji wa vyombo. Hata kama ikitokea fulani amekumbwa na itilafu yoyote ile, basi maisha ya huko ni kusaidiana. Mara baada ya mtafaruku huu, Marekani imeiwekea vikwazo vinne Urusi, ambapo imeweza pia kufungia mambo yote ya financial wanayomiliki Russia huko Marekani. Pia wamefunga hadi institutions mbalimbali zilizopo huko Marekani. Sio wao tu, nimesikia naye Canada amemwekea vikwazo Mrusi, huku akifunga taasisi zake 12 nchini Canada. Ujerumani nayo haikuwa nyuma, itatangaza vikwazo muda sio mrefu, huku timu ya Schalke 04 imetangaza kufuta nembo ya mdhamini waliokuwa wakivaa ambaye inatoka huko Urusi. Nadhani kama ni mfuatiliaji wa mpira utakuwa unaijua nembo hiyo. Kumbuka, Canada, Ujerumani, Italia, Urusi, Marekani, Japan, Ufaransa na kadhalika. Wote hao ni wanachama wanaohusika na uwepo wa kituo cha ISS. Embu chukulia maisha ya wanaanga yatakuwaje? Embu jiulize wewe ndio kama Mrusi, unasikia Wamarekani wanafunga uhusiano wa kiuchumi na nchi yako, je, utafurahi? Halafu kichukulia kuwa yule anayekuwekea vikwazo unaishi naye nyumba moja, itakuwaje? Nasema hili suala haliko sawa kabisa. Kama watakuwa wananisikia, hili suala inabidi wakae chini meza moja kwa mazungumzo, yani mipango yote itaharibika. Kumbuka Russia na Marekani walikuwa na mipango mingi ya mwezini na mambo ya Mars kwa ujumla. Kingine, mgongano huu hauko sawa kiuchumi kwa ujumla. Kama ukichukulia kuwa Urusi ndiye mtu anayezalisha gesi kwa wingi, na kumbuka kama mashambulio yakiendelea, basi hata gesi huku kwetu itapanda sana. Kumbuka kuwa kwenye soko la dunia itaadimika kwa kuwa mpaka sasa Marekani ameshamwekea vikwazo kadhaa. Da, kweli nimeamini mwaka 2022 ni mwaka wa matatizo kabisa. Huko wababe wa dunia wanaonyeshana umwamba. Hii ni kutoka kwenye maktaba ya wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.